Heshima, si ndio? Sasa ni wakati wa kurejeshea Mungu, sio kutoa. Mungu hataki umtolee, anataka umrejeshee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kurejeshea Mungu kila ambacho amekupatia, ndio tena kesho akupatie, anawekeza. Kama nikikumbuka kwa Biblia, eti nani nani na nani walipewa na muhimu mwingine akaenda akachimbia chini. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alipewa mbili, si ndio? Mwingine tatu, alafu mwingine moja. Huyu wa moja akasema, huyu Mungu bwana ananichezea mimi moja, akaenda akachimbia chini, kumbe hakujua na baraka zake chini. Sasa hata wewe ukichimbia chini yenye umepewa last week, hii wiki utapewa na utanyang'anywa zote. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako pamoja na fungu lako la kumi, tukainue juu. Hata kama una, ukiinua tu mkono, Mungu ataona kwamba una na kesho atakupatia. Nataka tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mwanao aliye hai. Ona Yesu, ni wakati wa kukurejeshea kile ambacho umetupea tangu last week Bwana. Tumekuja na sadaka zetu mbele zako ili kukupa wewe, kukurejeshea. Maana ulisema ya kwamba wewe upewi bali unarejeshewa Bwana. Hiki kidogo tunakurejeshea, sio ya kwamba sisi tuko nao ama tuko nacho, mbali tu ni kujinyima ili Baba ukajitukuze. Wacha neno lako likajitukuze moyoni mwetu. Wacha Baba hizi sadaka ikatusimamie sisi tusipate magonjwa wala mambo yote mabaya kule nje. Yesu, ukatembee pamoja nasi, ukanene pamoja nasi kupitia hii sadaka. Wacha familia zetu nyumbani Yesu sikawe na uzima. Wacha na wazazi wetu wakawe na uzima kupitia hii sadaka Yesu. Wacha maisha yetu yakaende sawasawa na ukatende sawasawa na mapenzi yako. Sisi ni wanadamu, lakini wewe ni Mungu, uko juu yetu. Na ni kwa Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, na kila mmoja akaseme amen. Kama ni sadaka, namba ndio hii, ni kubwa tu, lakini kama ni tight tunawekelea hapa juu. Karibuni sana tukitoa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaribisha aposto wetu aombee sadaka. Karibu sana aposto.